Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi tutaanza ratiba yetu ya uzinduzi na kubariki sanamu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na tukimaliza hapa tutaelekea moja kwa moja kwa misa takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kusimikwa kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu parokiani kunaashiria kwamba parokia kama jamii kwa uwazi kabisa inatambua na kukubali ufalme na utawala wa Kristo Mfalme kwa kila muumini wa parokia. Ni ibada ya kuabudu na kufanya malipizi. Malipizi kwa upande wa parokia kwa wale ambao wanakataa na kushindwa kutambua kujitoa kwake Bwana wetu Yesu na pia upendo wake huu mtamu wa Moyo Mtakatifu, mfalme wa upendo na huruma. Siku ya leo ni muhimu sana katika mkusanyiko wetu wa ibada. Kwa siku ya leo tunasimika Moyo Mtakatifu wa Yesu katika parokia hii. Kusimika kunaleta baraka zisizohesabika kwa kila mmoja wetu, familia na kwa mambo yetu yote ya kila siku. Kwa kusimika tunatangaza kuwa Yesu ni mfalme anayetutawala kupitia upendo wake, lakini zaidi ni baba kuliko mtawala. Anakuwa mpaji wetu, rafiki yetu, kiongozi wetu, wakili wetu, tabibu wetu wa kiroho, rafiki yetu wa kudumu katika safari yetu. Kwa vyovyote tunahitaji kwa vitu vyote hivi, kwa sababu kila mmoja wetu anahitaji msaada wake. Si rahisi kuwa mwema na kufanya mema. Hatuwezi kufanya sisi pekee yetu, ila tu kwa msaada wa Yesu inawezekana. Msaada wetu ni kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, ambaye ulikubali picha na sanamu za watakatifu wako kuwa tunapozingatia zitukumbushe kuiga vitendo na utakatifu wako katika unyenyekevu na huruma yako. Tunaomba ubariki na kuitakasa sanamu hii inayotengenezwa kwa ajili ya heshima na ukumbusho wa Moyo Mtakatifu wa Yesu mwanao pekee, Bwana wetu Yesu Kristo, na ujalie yeyote atakayejihimu kutumikia na kuheshimu Moyo Mtakatifu wa mwanao wa pekee apate mastahili na neema yake katika maisha haya na utukufu wa milele.
Yesu ni Bwana wetu na anatawala kupitia moyo wake mtakatifu. Anatamani asimikwe kama mfalme na Bwana ndani ya mioyo yenu na katika parokia hii ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska kama ndugu na rafiki. Anatamani kushiriki katika maisha yenu ya kila siku, furaha na huzuni. Maandiko matakatifu yanasema, watu wangu ambao ninawapenda sana, tazama ninasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu mkombozi wako anataka kukuepusha na nguvu ya shetani ambaye anataka kuangamiza, kukukomboa kutoka utumwa wa dhambi na kukuondolea uoga, huzuni, ulegevu na wasiwasi. Yesu yuko tayari kutoa nguvu za Roho wake. Ni mponyaji, mfariji na mwalimu, lakini hatatumia nguvu kuingia moyoni mwako au katika mahali hapa. Anataka akaribishwe. Anasubiri kukusikia wewe umwambie karibu. Karibu Bwana Yesu, kaa nasi tunakuhitaji. Uwe Bwana ndugu yetu, rafiki yetu. Mtume Roho wako Mtakatifu na atupatie moyo mpya na roho mpya. Sema nasi kama ulivyofanya kwa Yohane. Ndiyo, Mungu Baba anawapenda, Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda. Unaogopa nini? Moyo wake uliojeruhiwa ni alama na dhamana ya huruma yake ya upendo. Ni alama na ahadi ya huruma yake ya upendo wake. Moyo wake umefunuliwa kukupokea. Amina. Sasa hivi ninakusimika kama mfalme, Bwana na rafiki wa parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska. Mungu asimikwe kama mfalme milele. Hayo yote aliyosema Mwenyezi Mungu tutafanya, nasi tutakuwa watii.
Tunalishwa mwili na damu ya Kristo na neno la Mungu.
Mungu amesimikwa kama mfalme milele.
Hayo yote aliyosema Mwenyezi Mungu tutafanya, nasi tutakuwa.
Kama tendo la imani yetu katika mafundisho ya Yesu mfalme wa ukweli, na kama tendo la malipizi kwa jamii yote ambayo inamdharau, tusali kanuni ya imani. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanawe pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mili na uzima wa milele. Amina. Yesu, tunakusimika kama mfalme na tunatamka wazi kuwa ni Bwana na rafiki wa parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska, moyo mtakatifu wa Yesu mfalme wa upendo na kweli. Leo hii ni siku yangu ya pekee ya upendeleo na heshima kama mchungaji wa kundi lako ambalo ulinikabidhi niwaangalie.
Kuweka wakfu kwa moyo wako mtakatifu wenye upendo parokia hii, mapadri, masista, makatekista, familia, waume kwa wanawake, vijana, watoto, waamini wote kwa jumla. Waangalie wote hawa wapendwa wako katika parokia hii ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska, na hasa kwa yale yote watakayotekeleza au watakayofanya hapa parokiani, nyumbani kwao, mahali pao pa kazi, shughuli zao zote, na tuongoze popote pale tutakapokusanyika. Kwa namna ya pekee ninaweka wakfu kwa moyo wako wa huruma na mchungaji mwema, wakosefu wote ambao wamekuwa wakitangatanga katika nyumba ya baba yao, kupitia kwa Mama Bikira Maria, makimbilio ya wakosefu, warudi kwako ili waweze kuwa chini ya mchungaji mmoja. Wote leo tukiwa huru tunaweka maagano yetu na wewe, mfalme wetu, ndugu yetu, mkombozi wetu. Wewe ni mtawala juu yetu na Bwana wetu. Umetuchagua sisi kama watu wako kwa agano hili jipya. Leo tunarudia maagano yetu tuliyofanya wakati wa ubatizo wetu, na kwa pamoja tunaahidi uaminifu wetu wote kutimiza maamuzi haya. Tusaidie kuona kwa kila chochote tutakachokutana wakati wowote, kukuabudu au mikutano ya hapa parokiani. Tuongoze katika mawazo yetu yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Amina. Tusali kwa nia ya Baba Mtakatifu Francisco na familia ambazo hazikuweza kuhudhuria. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria, atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu, uliwaambia, mtakapomwomba Baba kwa jina langu atawapeni. Kwa jina lako na kwa matumaini tunaomba. Bwana sikiliza sala. Kwa wema, kwa neema ya kuwa waaminifu kwa maagano haya na Yesu na maisha yetu mapya ndani mwake, Bwana tunakuomba. Kwa neema ya kuwa mwaminifu kwa maagano haya na kwa Yesu na kwa maisha yetu mapya ndani mwake, Bwana tunakuomba. Roho Mtakatifu akute mioyo yetu ni kuitikia sauti yake, Bwana tunakuomba. Kwa shukrani kubwa sana kwa ajili ya zawadi kubwa sana ya moyo mtakatifu wa Yesu Ekaristi, kupitia misa za kila mara na komunyo, na hasa siku za Ijumaa ya kwanza ya mwezi na Jumamosi ya kwanza ya mwezi, Bwana tunakuomba. Tupokee sakramenti ya kitubio mara kwa mara ili kuweza kuongeza upendo wa Yesu na kuepuka dhambi. Bwana tunakuomba. Kuwa kusoma Biblia na kusali rozari iwe sehemu yetu ya kila siku ya kujizatiti kiroho. Bwana tunakuomba. Roho Mtakatifu atuponye maumivu yote na kuondoa ndani ya mioyo yetu chochote kile ambacho kinatuzuia sisi kujitoa kwa upendo kwa Yesu na wengine. Bwana tunakuomba.
Sasa tusali kuomba neema na baraka. Moyo Mtakatifu wa Yesu, uliahidi kubariki kwa namna ya pekee kwa wale wote ambao wataheshimu moyo wako mtakatifu kwa kusimika kama mfalme na Bwana na kuweka maagano ya upendo na wewe. Tafadhali tunaomba neema na baraka kwa sisi zote ambao tupo hapa na wengine ambao hawako. Amina. Tupigie Mungu makofi.
Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa sana Baba Paroko, waheshimiwa mapadre, waumini wenzangu, ni heshima kubwa sana na ni siku ya pekee sana katika parokia hii ya K-Ndege. Tumshukuru tena Mwenyezi Mungu. Baba Paroko mchokozi, labda tu niseme kwamba yako mengine ambayo huwa sipendi kusimulia. Miaka kadhaa iliyopita niliugua, na nilipougua sala yangu ilikuwa kwanza kwamba Yesu Kristo aniruhusu kuvuta hewa yake na sio ile ya kwenye mtungi. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe nilikuwa naomba Moyo Mtakatifu wa Yesu unitoe pale hospitali nitembee, na ikawa hivyo. Kumbe nilitaka nitoe tu huo ushuhuda ili mjue kwamba Moyo Mtakatifu wa Yesu ni hazina kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana wanaparokia, tusiwaachie tu Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa maana ya jumuiya hii iliyoko hapa. Kila mtu aje hapa kuchota hazina hapa. Ukiwa ni mwanafunzi, kuna hazina tele hapa. Ukiwa mtu mzima, kuna kila hazina hapa. Katika magumu, katika furaha, njooni kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, mtapata mnachoomba bila wasiwasi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.